Jambo napenda kumshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Aswile Asukile, kocha wa KenGold. Sisi kama KenGold najua tumeshacheza michezo mitano nyuma, hatujapata alama yoyote, lakini naamini mechi kesho tunacheza mchezo wetu wa sita dhidi ya Tabora United. Sisi kama timu tumeangalia Tabora wanavyocheza, tumeona Tabora ubora waliokuwa nao na mapungufu, lakini kwa mapungufu waliokuwa nayo sisi tumeyafanyia kazi. Naamini mechi ya kesho, jinsi approach tuliyoandaa kwa ajili ya mechi ya kesho ya Tabora, vijana watafanya kazi yao vizuri na sisi pia tutapata alama tatu kwa ajili ya mechi ya kesho.
Labda kwenye kikosi chako mipango ambayo mmeipanga kuelekea mchezo huo, maana kutokea mmeanza ligi hamjapata hata pointi moja. Mmejipangaje kuelekea mchezo wa nyumbani ambao dhidi ya Tabora United?
Mipango inaendelea vizuri, mipango ni ile ile, approach ya mwalimu ni ile ile, kwa sababu tumecheza juzi mechi ya Yanga, vijana wamejitoa, hata kesho tutacheza mechi nyingine. Naamini kwa jinsi tulivyoandaa sisi approach yetu mechi ya kesho dhidi ya Tabora, tunaamini kesho tunapata alama tatu.
Mwalimu, kila mchezo mmekuwa mkisema maneno yale yale, mnajiandaa kwa ushindi kwa ushindi, na mechi ya tano mfululizo mnapoteza, lakini mnaenda mechi nyingine wana michezo waamini kauli zenu kwamba kweli mnakuwa mnasema kauli alafu baadaye mchezo mnapoteza.
Wataamini kesho, kwa sababu kesho tunacheza mechi. Kesho waje kwa wingi waone tunachokifanya kesho, na kesho sisi tunapata alama tatu.
Mnakuja na mbinu gani kesho?
Mbinu wataiona uwanjani, hatuwezi kusema hapa kwenye press, waje uwanjani wataona mbinu tutakayotumia dhidi ya mechi ya Tabora. Kwa hiyo mbinu ya kesho waje, hata wewe ukija uwanjani utaona mbinu yetu tuliyokuja nayo. Kama tulikuja mbinu mechi na Yanga, sasa tunakuja mbinu mechi nyingine dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo nakushauri mwenyewe njoo uangalie mbinu ya kesho inayotupa sisi ushindi.
Kwenye mchezo dhidi ya Yanga, nyuma mlicheza vizuri sana, katikati mlicheza vizuri, kwa makosa kwa kidogo kidogo, lakini kulikuwa kuna mapungufu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Nafasi nyingi sana mlicreate, lakini utumiaji ulikuwa hafifu, haukuwa vizuri. Kesho tutegemea kuona mabadiliko makubwa katika sehemu hiyo ya ushambuliaji.
Mechi ya Yanga ilikuwa ina approach yake dhidi ya mechi ya Yanga, hii tunakwenda mechi ya Tabora na yenyewe ina approach yake jinsi ya kucheza. Kwa hiyo Tabora na Yanga ni tuna kila mechi ina approach yake. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya Tabora. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi kwenye mazoezi tutakifanya kesho kwenye mechi. Kwa hiyo kesho kwenye mechi tulichokiandaa sisi kama walimu mtakiona kesho nini kinachofanyika ndani ya uwanja.
Mnawachukuliaje wapinzani wenu?
Wapinzani wetu ni timu kwa sababu yuko kwenye ligi sasa msimu kama wa tatu, wa pili, sisi msimu wa kwanza, lakini ile mechi ni mechi. Kwa hiyo sisi tunachojiamini ni kile ambacho tutakachokwenda kukifanya kesho, kuwapa furaha watu wa Mbeya pia na watu wa Chunya pia wapate ushindi mechi ya kesho.
Labda kwenye kikosi chako kuna wachezaji ambao ni majeruhi ambao watakosekana.
Sina majeruhi hata mtu mmoja, wote wako vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kwa Materazzi, kwa upande wenyewe wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho?
Na pia morali pengine ikoje baada ya takriban michezo mitano bila ushindi wala sare? Inawachia
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa majina naitwa Paul Materazzi. Sisi kama wachezaji mpira ndio kazi yetu. Kwa anytime tuko on toes, tuko tayari kwa lolote kwa wakati wowote. Tumecheza michezo mitano tujapata matokeo, na sio tujapata matokeo tu, tujapata matokeo mazuri ya kuridhisha. Tumecheza michezo mitano hatukucheza na Tabora. Kwa kesho tunaenda kucheza na Tabora. Sisi kama wachezaji tunajua nini tunachoenda kukifanya. Niseme tu tumejiandaa kwa sababu ya kupata matokeo mazuri. Kwa tupo kwa ajili ya ushindani, hatupo kwa ajili ya kushiriki.
Tabora United nao wana hasira baada ya kupoteza nyumbani dhidi ya Fountain Gate nadhani mabao 3-1. Na wao pengine wana hasira kwa namna moja nyingine, wanaona pengine KenGold ndio sehemu ya daraja sisi kupatia pointi 3 wakiangalia mwenendo wa matokeo. Kwa upande wenu mnaiona vipi mechi hiyo ya kesho kwa timu zote ambazo zina kiu ya matokeo mazuri?
Kikubwa ni kwamba kila timu ina malengo yake, kila timu ina focus yake. Wao wamekuja Mbeya kutafuta matokeo, sio kushiriki. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi kama mechi nyingine ambazo tulipoteza. Hatukupoteza kwa maana kwamba tulipenda au tulienda uwanjani kushangaa, tulienda kupambana, lakini matokeo hayakuwa bahati kwetu. Kwa katika mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa aina yake, kwa sababu Tabora katoka kupoteza nyumbani, sisi pia tumetoka kupoteza nyumbani, lakini sisi tuna uhitaji mkubwa kuliko Tabora. Yaani katika mchezo wa kesho KenGold ana uhitaji mkubwa kuliko Tabora, kwa sababu sisi hatujapata matokeo katika mechi zote tano tulizocheza. Itakuwa ni aibu na sio heshima kwa wana Mbeya, mchezo wa sita afu tuko nyumbani na timu ya daraja letu tumefungwa michezo mingine. Nasema siwezi kuilaumu timu yangu mimi kupoteza na Yanga, ila nitajilaumu kama nitapoteza na Tabora, kwa sababu Tabora yupo kwenye daraja langu. Tabora namuweza kwa kifupi.
Materazzi, juzi katika mchezo wa Yanga mashabiki wenu walikuja kwa wingi sana, na kitu ambacho wengi hawakutarajia. Tuliona watu wametoka Lupa, sehemu mbalimbali. Unawaahidi nini mashabiki wa klabu ya KenGold kuelekea mchezo wa kesho?
Cha kwanza kabisa, sifa mashabiki wa KenGold ni wanapenda mpira, na kitu cha kuwafariji kwamba wamekuwa wakiitizama timu yao inafungwa, lakini sio kinyonge. Inafungwa lakini mtu akikaa akiitizama KenGold anaona yes, kuna kitu kipo ndani yake. Kwa hiyo tumekuwa tukifungwa kwa maana kwamba ni matokeo ya mpira. Lazima mtu apatikane atakayefungwa, lazima apatikane mtu atakayeshinda. Kwa wao kilichowashawishi kuja uwanjani kwa wingi kwenye mchezo na Yanga wakati tumeshapoteza michezo minne nyuma ni ile performance ya timu. Kwa hiyo tuliperform, ndio maana imewapa nguvu na hamasa wao kuja kutuona na kututia nguvu. Kwa hiyo mimi nafikiri nadhani watakuja kwa wingi tena katika mchezo wetu wa kesho kwa sababu wanatuamini na wanaamini katika vile ambavyo tunavifanya.
Sawa. Tayari. Kama klabu ya KenGold tunazungumza hapa kama afisa habari ya klabu ya KenGold ni kwamba siku ya kesho tunakwenda kucheza mchezo wetu wa tano, mchezo wetu wa sita dhidi ya kikosi cha Tabora United. Michezo mitano tumepoteza, lakini hatujapoteza kinyonge ile kama watu wanavyozungumza kwamba tulikuwa dhaifu ile hali, lakini tulipambana, ndo matokeo yalivyo. Kwa hiyo siku ya kesho tunakwenda kukutana na Tabora United, Tabora ambayo pia imetoka kupoteza mechi yao dhidi ya Fountain Gate kwa goli 3-1. Lakini sisi kama klabu ya KenGold tunaamini kwamba siku ya kesho tunaenda kuanza ligi kwa kupata alama 3 dhidi ya Nyuki wa Tabora, ambao sisi tumewatizama michezo yao yote iliyopita, tumewaona namna ambavyo wanacheza, lakini pia tumewaona namna ambavyo wanatafuta alama katika timu hizo nyingine. Lakini kupitia walimu wetu chini ya mwalimu Jumanne Chale, kikosi kimeandaliwa vizuri. Naamini kwamba kesho tunakwenda kupata matokeo kwa sababu tunaamini ile mechi dhidi ya Young Africa ndio imetupa njia kama klabu ya KenGold kwenda kupata matokeo dhidi ya kikosi cha Tabora United. Mashabiki kutoka Chunya kule pamoja na Mbeya tunawaambia kesho wafike mapema majira ya saa 8 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu unakuja kuiona timu yako hapo kwa upande wa VIP, lakini kwa upande wa mzunguko ni shilingi 3,000 unakuja kuiona klabu yako ya KenGold. Naamini kwamba kupoteza michezo mitano sio mwisho wa ligi. Tuna michezo 25 ambayo imesalia. Tunaanza na mchezo wa kesho. Ukikalculate tatu mara 25 unapata 75 ambazo tuna uwezo wa kusalia kwenye ligi, tuna uwezo wa kufanya makubwa kwenye ligi. Kwa hiyo mashabiki wasife moyo, klabu yao umeiona, mapambano yanaendelea na waendelee kusupport, waendelee kutuombea ili tuweze kufanya vizuri. Naamini kwamba kuanzia kesho tukipata matokeo basi tutazungumza mengine kama klabu ya KenGold.
Next match, after losing with the Fountain Gate, you are going to face KenGold. How the preparation, how your position of your player, the way you see KenGold results, how can you tell us?
No, it's another journey, of course. You have to travel to come for the next game. Of course, our last game at home was not a very good game. If you look at the results, and most of the time we look at the results a lot, but we have also another chance. We have also another chance, and it is a league. You can either have 100% good record, or you can always have a mixed results, where sometimes you get a big reward, a win, and sometimes you're also disappointed because of the reward that you get in the match. But that is the beauty in football. You always have to keep on developing your project.
The way you see KenGold with their results, have you given them much confidence maybe to ensure that you are going to win?
We prefer so much to stick to our own team and think about how we can play, how we can improve ourselves, rather than the opponent is a good opponent. They play at home, but we prefer to keep and stick to our own issues in terms of team development, which is, I think it's far much better for us than to focus so much on the opponent. And every team when it's playing at home is a good team. Every time when you play at home, you have all the advantages and you feel that you have some strength. You are more committed to give a positive result. But we can also compete, so we prefer to stick more on our main project, which is the Tabora United and how we want to play the match tomorrow.
What are the psychological of your player after losing the last match? The way you prepare them to make sure those mistakes which have been seen to be well for tomorrow match.
They are professionals. They are professionals.
Your player.
They make mistakes, and There are mistakes that if it is a team mistake, you can always rectify it. If it's an individual mistake, you can also discuss it and get to the mental aspect of it. But when you are working and dealing with professionals, winning and losing is very related. So it is not supposed to be seen as a disaster. No, it's just part of the game anyway.
There is anyone who will miss tomorrow match maybe for any injuries, card maybe if you are there?
No injuries are, 6 rounds, you will always have some minor knocks, some serious injuries, of course.
Okay.
But more important is that the worst part is the suspensions. Yeah? So we are lucky on it that we can still maintain the project together where there's less suspension. So a lot of players that we have been using for the last 4 rounds can also be featured in the 6th round. It is always something positive.
Thank you.
Yeah, thank you. We all fine. We prepare well about the game. So the previous game, it wasn't what we wanted, but we move forward. We are taking each game at the time, so we were prepared and we are ready for the game tomorrow. So we move forward.
After losing the last match, how your psychological is that your camp? What are you talking about with your player, your fan?
No, it's football. We are all fine. It's happening in football. You lose, you draw, you win. So we are all okay. The spirit is good. Everyone is fine. So we are ready for the game tomorrow.
Okay, the condition of Mbeya comparing with the Tabora. Tabora it's hot, I think so. Here it's very cold. The way you determine the both side, is any problem so far?
No, there's no problem. We are so professional. Either we play it hot, any weather we'll manage to play. We are so professional, so it won't be new to us. So we are ready for any weather.
Okay, I think you play at home, I think so. So, have you ever determined the condition you play at 8 at 2 p.m.? The way you see that condition is so good to you.
Of course, when it's hot, it's hot. You can't deny that. But we are soccer players. We are used to that. We'll manage to play, even if it's hot or it's cold, we'll play. We are.